Katika shughuli zangu za kila siku naona watoto hao wakubwa kwa wadogo wenye afya bora. Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora. Ugonjwa haubishi hodi wala kusema jiandae, waweza nikumba wakati wowote, nikashindwa kulipa gharama za matibabu.
Kama unavyojua, kipindi cha nyuma kulikuwa kuna changamoto sana ya upatikanaji wa dawa kwenye taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road. Wagonjwa wengi kwenda kununua dawa nje ya taasisi. Na hata wale wa mfuko wa taifa wa bima ya afya walikuwa pia wanaenda kuchukua dawa sasa kwenye famasia za nje. Sasa kujipanga, sisi tukaamua tukaimarisha duka letu la ndani. Kwanza kwa kuhakikisha kwamba tunapata mkopo kutoka bima ya afya kwa ajili ya kuimarisha kliniki ya bima ya afya pamoja na upatikanaji wa dawa. Kwa sababu tuna duka letu la ndani la duka la jamii ambalo lina dawa za aina zote. Sasa hii inamaanisha kwamba hata mgonjwa akiwa kipindi cha nyuma akiandikiwa dawa haendi kununua nje ya taasisi. Kwa hiyo anapata dawa zote ndani ya taasisi. Sasa hii imekuwa manufaa mbalimbali. Moja, mgonjwa hasumbuki kwenda nje ya hospitali kufuata dawa, kwa sababu kwa misingi ya kitaaluma na maadili, kama dawa hauna kwenye taasisi, ukimwandikia kicheti mgonjwa huwezi kumwambia nenda kuchukua kwenye famasi fulani, unamwacha akatafute mwenyewe. Kukosekana dawa zetu zilikuwa ni za kipekee, atazunguka siku nzima anatafuta ile dawa. Kwa moja ikaondoa usumbufu kwa wagonjwa, wakawa wanapata dawa hapa hapa ndani.
Kwa manufaa ya kwanza ambayo mgonjwa anaweza akafaidika nayo ni mgonjwa kupata huduma katika eneo moja, kwa sababu wagonjwa wanaotoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu, kuna wengine hawajui Kariakoo, kuna wengine hawajui Lumumba, kuna wengine hawajui mahali popote. Mgonjwa anapokuja unamwelekeza dawa iye uende ukachukue Kariakoo. Hatua ya kwanza anajiuliza Kariakoo iko wapi? Sasa katika mazingira hayo unakuwa na usumbufu kwa mteja wa bima ya afya ambaye amekuja kwa matumaini kuja kupata huduma kwenye taasisi, lakini bado wewe unakuwa hauna hizo dawa, unamjazia form 2C. Ni kweli ni haki yake kupata form 2C, lakini usumbufu ambao umejificha ni wewe kumpa jukumu la kuanza kutafuta soko ilipo hiyo dawa. Wakati mwingine kwa sababu ya ukosefu wa kujua hiyo dawa iliyopo, anaweza akatafuta akakuta hajaipata hiyo dawa ulipomwelekeza, kama umeamua kumwelekeza, akaishi bila kutumia dawa kwa sababu amelikosa ile duka ulipomwelekeza.
Kwa sisi hapa tunakuwa na level tatu za kununua dawa. Ya kwanza ni dawa ikifikia 50% ya kwenye bora yetu ya ndani, lazima tuhakikishe kwamba tunaweza kuiagiza kupitia MSD. Ikifikia 30% na MSD hajaonyesha uwezekano wa kuileta, tunaanza kufanya taratibu za ndani ili dawa iweze kupatikana. Ikiwa chini ya 10%, lazima dawa iwe kwenye store. Kwa hiyo pia nawapima watu wangu wa ndani kwamba sitaki dawa ikosekane, kwa sababu tumeshajiwekea utaratibu. Kwa hiyo asipofanya utaratibu namna hiyo, inamaanisha kuna uzembe umefanyika na tunachukua hatua. Kwa hiyo imehakikisha kwamba famasi yetu ya ndani ina dawa 98%. Wakati wote dawa zipo.
Upatikanaji wa dawa ikiwemo dawa zetu za saratani ni mzuri, nikisema ni kuanzia asilimia 98 mpaka 100, nikimaanisha kwamba mgonjwa anapokuja hapa kwa ajili ya huduma, basi huduma yote anaipata ikiwemo kumwona daktari pamoja na dawa zote ambazo anaandikiwa kutoka kwenye chumba cha daktari. Utaratibu ambao tunao kwa sasa ni kwamba inapokosekana dawa, basi tunafanya utaratibu wenyewe ndani ya taasisi ku make sure dawa ile inaletwa hapa kwetu ili mgonjwa asiende kuzunguka kwenye vituo vingine nje ya Ocean Road. Lakini tuna hii tunaitwa stock management system, nikimaanisha kwamba dawa inatakiwa hiyo 1%. Kwa hiyo inapoanza kupungua ikifika 50%, tunaanza taratibu za manunuzi kupitia medical store department. Lakini ikifika asilimia mpaka 30 bado, basi tunaanza taratibu za manunuzi kwa kutumia njia nyingine tofauti na ile MSD.
Kama hospitali imesimamia uandishi wa dawa.
Kwamba daktari anaandika dawa zilizopo, na ni jukumu la idara ya pharmacy kuhakikisha kwamba dawa zilizoko kwenye maghala ya hospitali, kwenye bohari zetu, zinawafikia waandishi wa dawa, madaktari, na wao wameelekezwa watumie orodha ya dawa zilizopo. Kwa hiyo kwa vile tuna ushirikiano wa namna hiyo, na ndio maana tumefika hapo, ushirikiano wa wafanyakazi, madaktari, wanunuzi wa dawa ambao ndio wanaoandaa dawa hizo ambao ni wafamasia. Tumefika hapo katika kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana zote kwa asilimia zaidi ya asilimia 95, na wakati mwingine tunafika mpaka asilimia 98. Changamoto wapi tunapata hizi dawa? Kwa mujibu wa maelekezo na sera ya hospitali na kwenye miongozo mbalimbali, imeelekezwa tu kwamba endapo dawa zitakosekana bohari kuu ya dawa MSD, taasisi iende kununua dawa nje ya MSD baada ya kupata out of stock au certificate ya kuonyesha kwamba dawa hazipo MSD. Kwa sisi tunatumia washitiri wa binafsi na MSD, wote tunatumia. Tukikosa MSD tunakwenda kununua kwa washitiri wa nje na tunaenda vizuri tu kwa utaratibu kama huo. Na tunahakikisha madaktari wetu wanaandika dawa zilizopo. Kama dawa haipo kabisa, utaratibu umewekwa kwa ajili ya kununuliwa mgonjwa atakayehitaji.
Tumeweza kutembelea hospitali kadhaa, tumeangalia maduka yao ya dawa, mengine wameomba wanahitaji kuwezeshwa kimtaji, na sisi kama mfuko tumeshatenga fedha za kutosha. Mathalan mwaka 2021/22 tumetenga zaidi ya bilioni 10 kwa ajili ya mikopo nafuu inayolenga kwenye dawa, vifaa tiba, ukarabati wa majengo, lakini pia na maeneo mengine kulingana na vipaumbele vyao, ambavyo hii mikopo imekuwa ikifanya vizuri sana. Mfano, tangu tumeanza mwaka 2012 zaidi ya vituo 286 vimenufaika na mikopo ya namna hiyo, tukitoa zaidi ya shilingi bilioni 24 tangu kipindi hicho. Kwa mwaka huu wa fedha 21/22 tayari milioni 275 tumeweza kuzitoa. Kwa hiyo tumewaambia pale ambapo hospitali itahitaji labda imeshia kidogo kwenye mtaji wa eneo la dawa, basi waje kwetu sisi, tutawapa mkopo. Ndani ya kipindi cha wiki moja tutakuwa tumeshatoa fedha za mkopo ili wao waweze kuendelea na taratibu zao za manunuzi, waweze kuwa na dawa za kutosha. Kwa hilo sisi kama mfuko tumejihakikisha kujipanga kwa namna hiyo. Lakini pili jingine tunalofanya kama mfuko, tunafanya vikao sasa na hawa wadau. Kwanza moja, tunazitembelea hospitali zenyewe kwenda kuangalia hali halisi ikoje. Lakini pili, tunakaa sasa na wadau kwa ujumla wao. Mathalan mimi nimekaa kikao na wadau wa Morogoro, mkoa wa Arusha tayari tumeshakaa na wadau, mkoa wa Mwanza tumekaa nao watu wa huduma wote, Dar es Salaam pia, Mbeya. Kwa kote tunafanya hivyo ili kuwa na uelewa wa pamoja.
Unapoambiwa dawa ziko ndani ya kituo, inakuwa ni vyema zaidi kwa sababu inapunguza ule muda wa kwenda madukani kwenda kutafuta dawa. Na amini kama ingetokea ukiambiwa kwamba ukafuate dawa nje, changamoto ambayo ipo, watu wengi huwa wanazunguka sana.
Sisi wagonjwa kutoka hapa kwenda nje, kwa kweli serikali ilikuwa haitutendee haki. Kwa hilo mimi nakubaliana kama matibabu dawa zote zitapatikana katika hospitali hii. Unapofika kule nje unaambiwa dawa hapa hamna, nenda pale, nenda pale, matokeo yake pengine unakosa zile dawa na unarudi bila kupata dawa.
Nasema linatekelezeka kwa sababu Hospitali ya Taifa Muhimbili iliacha kutumia Form 2C tangu tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2015. Kwa leo tunasherehekea miaka 7, karibu miaka 7 bila Form 2C. Na ukizingatia hospitali yetu ina vitengo vingi, bobezi nyingi, pamoja na changamoto zake ambazo zipo zinatukumba, lakini bado tumesafiri salama. Kwa hiyo swala hili kwa kifupi linatekelezeka, na namna ya kutekelezeka Ni swala la kujadili, lakini kwanza linatekelezeka kwa vile pia sisi tumesafiri kwa miaka yote hii karibu 7 tukiwa hatuna form 2C.
Kwanza ningechukua nafasi hii kuipongeza sana serikali kwa kuamua kuiondoa hii form 2C ya Mfuko wa Taifa ya Bima ya Afya ambayo inahusisha na kuiandika ili kumgonjwa akifika hospitalini aende akachukue dawa hapa nje ya kituo. Sisi tunaona ni jambo zuri sana ambalo wamelifanya ambalo lina manufaa mbalimbali. Lakini sisi kama taasisi ambayo ni taasisi ya kibingwa katika huduma za saratani, hata miaka ya nyuma tulikuwa tuna changamoto kubwa ya wagonjwa wetu wengi kwenda nje ya taasisi kwa ajili ya kufuata dawa.
Kwanza naomba nipongeze serikali kwa hili agizo, kwa sababu ninaamini linakwenda kuboresha utoaji wa huduma katika vituo vyetu vya huduma za afya ndani ya mkoa wetu. Maana kwa kuwepo zile fomu kwa kiasi kubwa ilikuwa inachangia kwa vituo kuweza kurelax kwa kujua kwamba kama dawa hazipo tutapata kwa kutumia njia nyingine. Lakini kimsingi kuna umuhimu wa dawa kuwepo katika vituo kwa wakati, kwa sababu matibabu ya wagonjwa yanahitaji yafanyike kwa wakati, na kuna muda ambao kama hata dawa zipo kwenye kituo, ule muda wa kufanya process mpaka kuipata unaweza pia ukawa na madhara pia kwa mgonjwa kwa njia moja au nyingine.
Lengo la serikali ni jema, kama ulivyoona watoa huduma wamezungumza. Wale ambao ni watoa huduma wenye vituo, kwa wao ni furaha kwamba sasa hivi huduma zinarudi kwenye vituo. Na tumekuwa na malalamiko muda mrefu ya wateja wetu wa NHIF, anapatiwa matibabu vizuri, anapatiwa vipimo, linapokuja swala la dawa inabidi atoke kwenye kituo aende akachukua kwenye duka la dawa. Kwa hii move ya serikali ya kuhakikisha dawa zinapatikana kwenye vituo imekuwa ni fursa kwa watu wenye vituo.
Napenda kutoa wito kwa wanachama wote wa NHIF kwa hii ambayo imekuja agizo pamoja na utekelezaji wa kuondoa form 2C katika hospitali, na pia walichukue kwa upande chanya, kwa sababu yote itaenda kuboresha zaidi hospitali, kwa sababu kuna kipindi hospitali kwa haitaki kujiboresha zaidi kwa sababu ikijua kwamba dawa wataenda kuchukua nje ya kituo, lakini hii itaenda kuboresha zaidi upatikanaji wa dawa na wao watapata huduma ndani ya hospitali. Kwa hiyo ningeomba hapa kwenye kipindi cha mpito kuna kana changamoto moja mbili, lakini nafahamu kila kitu kimepangwa kwenye hospitali zetu kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana wakati wote.
Kwa ni sisi sasa tukubaliane kukabiliana na changamoto zitakazokuwa zinajitokeza. Kwa tuendelee kushirikiana viongozi walioko kwenye taasisi hizo. Swala la kuondoa form 2C linawezekana, wajipange. Sio jambo dogo, wajipange. Lina changamoto yake, lakini changamoto yake ni chache kuliko faida ya kuiondoa hiyo form 2C.
Karibu.
Asante dokta, habari za saizi?
Ni nzuri.
Dokta, nimemleta mume wangu anaumwa sana. Tatizo lake kubwa ni kushindwa kupumua, lakini anachoka, nguvu zinakuwa kama vile zinamwisha. Tunasumbuka dokta. Nimeona nimlete hapa hospitali ili muweze kutusaidia.
Pole sana dadangu. Naomba tuchukue vipimo tujue anasumbuliwa na nini. Pole kwa kusubiri dadangu. Tumempima mgonjwa wetu, tumegundua ana shida kwenye tumbo. Anahitaji kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji si mkubwa sana huo baba.
Ndio dada.
NHIF inalipia?
Bila shaka.
Kweli, unapokuwa na kadi ya bima ya afya NHIF unapata zaidi. Matibabu ya kibingwa, check. Upasuaji mkubwa na mdogo, check. Kulazwa, check. Hospitali zote hadi rufaa ya taifa, check. Kuonana na madaktari na huduma nyingine kibao za matibabu. Kwa taarifa zaidi, piga simu huduma kwa wateja NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.